Ili Simba ubingwa, mimi sioni Simba yetu kwa wabingwa akiwepo Yanga Afrika.
Mwezi kuchukua
Na ubingwa sisi hatuwezi tukachukua akiwepo huyu jamaa.
akaondoke.
Huyu ndiye anatuadhibu kwa namna fulani. Juzi tumetengeneza mkakati, tumefanikiwa kuungana na Azam, huyu jamaa akapata sare. Tulikuwepo uwanjani, mashabiki wa Simba tulikuwa wengi, haijawahi kutokea.
Kwa kutosha.
Mashabiki wa Simba tulitia mkono, na mimi nilisema sehemu fulani, ili Yanga aweze kudondosha alama lazima tushirikiane.
Mlitia mkono
Azam tuna ujamaa nao, Azam na Simba tuna unasaba, tuongee lugha moja, ndio kilichotokea, tukatia mkono na of course imetulipa.
Mkatia imewahi.
Wana Simba wote tuliaa kwa furaha kumwona huyu jamaa ameangusha pointi 2.
Kwa mimi ninaweza nikasema mambo ni shwari kabisa, lakini upande mwingine mambo sio shwari. Sasa tukija katika upande wa Yanga, na hiyo ni baada ya kutoa sare dhidi ya na AzamFC hapo juzi kwa matokeo ambayo wanayanga wengi wameshindwa kufurahisha na matokeo yale, na mwisho wa siku wamekuja juu kwamba ni kama vile kocha anaiharibu hii timu ya Yanga, sio Yanga ile ya gusaachia twende kwao. Wanajiuliza hii Yanga gani?
Kuna watu wengi hawamjui Pedro kocha wa Yanga. Huyu alikuwa katika timu ya, huyu ametokea Angola, kafundisha timu ya vijana ya miaka 17, akafundisha 18, akafundisha 19, akafundisha timu ya taifa ya Angola. Huyu amefanya kazi muda mwingi sana Angola. Kwa sofa ni kocha bora. Huyu ana mifumo 12
Sio kumbeza
na mpaka sasa hivi kashatumia mifumo mitatu.
bado.
Bado mifumo mingapi? 9.
Du.
Mimi naona hizi kelele wanazompigia mashabiki wenzangu wa Simba, tusimruhusu huyu akafungua mifumo yake, itakuwa ni hatari. Ikiwa ameleta mifumo mitatu tu na bado tumeshindwa kumfunga, vipi itakuwaje kwenye mifumo 9?
Du. Unajua hii mapema kabisa hapo.
Unajua, tuwe wa kweli. Huyu kocha mpaka sasa hivi wanambeza, lakini tumeshindwa kumfunga. Brother, hebu niambie hata wewe, tuwe wa kweli kabisa. Mtafute shabiki yote wa Simba au shabiki yote yule, unambeza huyu kocha wa Yanga, unatumia kigezo gani? Yanga iongozi ligi?
Inaongoza.
Na ndio maana nasema hebu tuache hizi propaganda. Haya mambo tuyaache, ndugu zangu wa Simba.
Uone
Hayana afya yote kwenye mpira wetu. Tunapotaka kuishusha Yanga, tutumie basi hata akili na maarifa. Hizi sababu za kitoto. Mtu anatuongoza ligi, yuko juu yetu, anaongoza magoli, utambeza kwa kipi? Na ndio maana mimi siku zote niko tofauti na mashabiki wote wa Simba. Nimeamua kunyoka, kusimamia msimamo wangu. Tumshushe Yanga, tumuongoze magoli, alafu ndio tulete propaganda kwamba Yanga imeshuka kiwango.
Sasa kwa Yanga hii unafikiri mnaweza mkamshusha?
Na ndio maana nasema hawa bora. Naposema Yanga wametuzidi, huwa na statistics. Hawa wanaongoza ligi yetu, wanaongoza magoli. Ili Simba ubingwa, mimi sioni Simba yetu kwa wabingwa akiwepo Yanga Afrika kabisa.
Uioni?
Na huu ukweli mashabiki wenzangu wengi wa Simba hawataki kusikia. Mashabiki wenzangu wa Simba unapoongea ukweli wanakuona wewe sio mwana Simba.
Kwa mwezi kuchukua
Na ubingwa sisi hatuwezi tukachukua akiwepo huyu jamaa.
akaondoke.
Huyu ndiye anatuadhibu kwa namna fulani. Juzi tumetengeneza mkakati, tumefanikiwa kuungana na Azam, huyu jamaa akapata sare.
Kati upi tena pacha huo?
Mkakati kama ilivyoonekana kwamba kwenye vyumba vya kubadilishia nguo kuna mambo ya ovyo yalifanyika, ikiwemo tena huyu refari kwa 100% alitubeba.
Baba Yanga
Umeona, alibeba ndugu zetu Azam, ndio kilichosaidia kupata sare.
moja mbili.
Na hii mikakati bila kuendelea, brother, haya Yanga Afrika wanaenda kutumaliza.
Kumbe mikakati yote inahusika kwamba vyumba vya Yanga vilikuwa vinanukia midawa dawa sijui nini, kumbe je, mlihusika pia?
Unajua kuna mwana Simba yote pale anaweza akabisha, lakini mwambie tulikuwa uwanjani, mashabiki wa Simba tulikuwa wengi, haijawahi kutokea.
Kwa kutosha.
Mashabiki wa Simba tulitia mkono, na mimi nilisema sehemu fulani, ili Yanga aweze kudondosha alama lazima tushirikiane.
Mlitia mkono
Azam tuna ujamaa nao, Azam na Simba tuna unasaba, tuongee lugha moja, ndio kilichotokea.
Mkatia
Tukatia mkono na of course imetulipa.
imewa
Wana Simba wote tulilala kwa furaha kumwona huyu jamaa ameangusha pointi 2, lakini kwa maslahi mapana ya mpira wetu. Mimi nilisikitika kuona kwenye vyumba vya kubadilishia nguo vya Yanga vikifanyiwa mchezo mchafu, na hili jambo alikubaliki. Tulienda mbali zaidi kuwafanyia ubaya, tungepambana kwenye pitch dakika 90, lakini haya mambo ya nje ya uwanja, haya mambo hayafai.
Yanga amekuwa nani?
Yanga mpaka sisi tunamuogopa mpaka tumletee fitina. Yanga ina maana leo hii si Yanga tumwezi mpaka tumletee majungu.
Kwa ni mfupa mgumu sana.
Ina maana huyu Yanga amekuwa mfupa mgumu. Mimi nitumie fursa hii niwaambie mashabiki wote wa Simba, hawa tusiwaseme wameshuka kiwango, na hii propaganda ambayo tunatengeneza, huu ni utoto. Tuacheni utoto kwenye mchezo wetu wa mpira miguu. Utambeza vipi mtu ambaye anakuongoza?
Hapo sasa
Mtu ambaye ana magoli mengi kuliko wewe, alafu wewe unambeza. Leo hii utakuwa ni fikra potofu, unambeza tajiri wakati wewe maskini.
ni kuongezea hapo hapo, unamcheka mwenzao akatoa sare, wakati nyuma umekaanga mara mbili mfululizo na huyo aliotolewa sare.
Unajua, ndio maana mimi nasema Yanga leo hii atapotoa sare na Azam anaonekana Yanga mbovu, wakati sisi Azam wametufunga chuma mbili.
Yeah.
Azam nakumbuka Saaduni na Edinado alituwaza na viatu. Huyu Yanga ametoka naye sare na bado Yanga anaambiwa mbovu. Unajua sasa hivi kuna propaganda imetengenezwa ili Yanga Afrika aonekane timu ambayo ya daraja la chini. Na mimi niwaambie tu wana Yanga, mna vita kubwa. Kila mwana Yanga ainuke apambane. Kila mwana Yanga alitambue hili.
Ndio. Nakuelewa hapo.
Mimi juzi nimeshuhudia mechi ya Azam na Yanga uwanjani. Yule refari amenisikitisha.
Amekuhuzunisha.
Nikadiriki kusema yule refari anafundisha NBC kweli, anachezesha NBC kweli? Ama huyu anaenda na maelekezo? Ile penati ya Dube ilikuwa ni penati ya halali kabisa kabisa.
Ni halali.
Kivyo vyote vile huwezi kusema kwamba ile sio penati. Sijui aliwaza nini, sijui alifikiria nini yule refari. Unajua kwa namna fulani marefari ndio maana wanafungiwa
Kwa sababu ya
kwa mambo haya haya. Mwache mtu ashinde kwa uwezo wake.
sasa. Sasa pacha, ukija ukiachana na Yanga kama timu, tukiongelea mchezaji mmoja, wengi wanakuambia Depu hana ubora, ni mchezaji wa kawaida sana, ndio maana mechi kubwa huwezi kumuona yeye, mechi yake ni ndogo ndogo kwa watoto wadogo.
Unajua, hebu ambie mashabiki wote. Unajua mashabiki wenzangu wa Simba, hawa wenzetu Yanga walivyotuita sisi tuna afya ya akili kwa namna fulani. Japo mimi nadiriki kusema wako sahihi, lakini kwa namna fulani ni jambo ambalo la kusikitisha sana. Unaposema kwamba huyu Depu ameshuka kiwango ama anaongoza ligi nani kwa top scorer mpaka sasa hivi?
Nani? Ni Depu.
Of course ni Depu. Depu unamfananisha na forward gani wa Simba? Hebu tuongeeni ukweli kwa statistics kwa sasa hivi.
Simba wapo kwenye top wapo.
Simba hakuna mchezaji ambaye unamlinganisha na Depu. Sasa tunapembeza huyu Depu kwamba ameshuka kiwango au anashinda kwenye mechi ndogo. Hii si ndio jambo ambalo wanaosema ndugu zetu afya ya akili ndio hiyo hii.
Kumbe
Mwenzako ana 5, wewe una hata moja unamcheka. Depu ndo anaongoza top scorer, alafu unasema Depu ameshuka kiwango.
wewe kwenye listi ya upo.
Huyu mwalimu wa mwisho kufunga lini au Soa? Si ndio mfano wetu?
Kwenye listi ya wapo.
Unajua mimi na mashabiki zangu wa Simba, hebu tuitetee jezi yetu ya Simba, tusidhalilishe. Kuna maneno mengine hatustahili hata kuongea.
Kumbe.
Tunapembeza Depu, hebu tuoneni aibu.
Sawa.
Mashabiki wa Simba, haya mambo hayafai.
Sawa sawa.
Huyu Depu tumwache. Huyu Depu mfupa mgumu.
Ni mkubwa mgumu.
Of course kwanza ni bwana mdogo. Kacheza mechi tatu, mechi chache, ana magoli mengi.
Wana Simba wote tungeona wivu juu ya Depu, lakini sio kumbeza.
Vipi kuhusiana na hili swala ambalo limekuwa likiendelea kuhusiana na Simba ni kama vile anatafutiwa ubingwa kwa namna fulani, kwa sababu ukianza kuangalia Yanga amekuwa na mechi mfululizo, lakini Simba kuna mapumziko fulani, magepu makubwa anaachwa. Juzi mechi imegailishwa ghafla ghafla, hajacheza. Yanga kacheza na Azam na kesho ana mchezo tena dhidi ya TRA ambaye Simba ameshindwa kucheza naye.
Unajua Simba si hatutafutii ubingwa.
Simba
Simba hatutafutii ubingwa. Simba si tunapambana kwa jasho letu, lakini kwa namna fulani tunapendelewa, tunapumzishwa.
Kwa maana fulani mnapendelewa, kuna namna fulani mnapumzishwa.
Tunapumzishwa kwa sababu hao Yanga wanacheza mechi 5 kama sikosei, sisi tunacheza mechi 3 almost 2. Hili jambo ndio maana nasema sisi hatupendelewi, ila tunapumzishwa.
Mnapumzishwa ili
Tunapumzishwa ili tusichoke. Na ndio maana nasema mimi siku zote unaponioji mimi unanigombanisha na mashabiki wenzangu.
Kumbe
Mashabiki wenzangu wa Simba mimi hawanielewi kwa sababu ukweli ambao unazungumza. Lakini niambie mashabiki wote wa Simba, hebu turudishane kwa hoja. Yanga amecheza mechi ngapi? Mechi 5, sisi 2 au 3. Kwa nini?
Kwa nini?
Na sijaona mchambuzi yoyote akalizungumza hili jambo. Hebu mwambieni Udosa wa Yanga alioni hili,
Aliongelee.
mwambieni aliongelee na hili. Of course Simba tunabebwa.
Hadharani.
Yanga amecheza juzi na Azam, anacheza tena kama sikosei kesho na TRA. Kwanza masaa 72 amefika. Hebu hiyo watu ambao watakwimu, hebu ongeeni juu ya hili. Hili jambo limekaa sawa? Hebu mwambieni rafiki yangu Dosa wa Yanga ili alioni.
Ndio.
Unajua unapoanza kutaka kutafuta nyoka ama kumulika, basi anzia miguuni mwako. Hili jambo tungefanyiwa sisi watu wa Simba tungeridhika?
Msingeridhika.
Watu wa Simba tungechukua hatua gani? Katika mashabiki ambao tunaongoza kulalamika, of course ni sisi wa Simba.
Mnaongoza.
Pale ambapo tutendewi haki, kwa nini Yanga fika?
Ni kwa nini?
Wasemi. Na mimi nashangaa kuona nyie maifesa wa Simba, mbona wa Yanga mmelala? Hamuoni mkakemea ya mambo? Kizinga waambii. Hata rafiki yangu KVO naye mbona umekaa kimya? Ama tayari watu wa Simba na wewe wanakuziba mdomo? Kwa maslahi mapana ya Yanga, haya mambo hayafai.
Wakemee.
Na kwa mpira wetu pia. Unajua, ndio maana katika ujanja ujanja huyu mimi naelewa kwa nini Yanga wanagoma. Naelewa kwa nini Yanga wanapeleka barua CAS ikiwemo na FIFA. Kwa sababu haya mambo kama haya mtu unavumilia, mwisho wa siku unachoka.
Kweli. Kweli.
Na Yanga siku wakichoka wako sahihi. Yanga wanaposema wachezi kwa mambo kama haya wako sahihi. Masaa 72 wanacheza tena na TRA. Timu imepumzika mara ngapi? Simba tunapumzishwa sana. Hebu ndio mashabiki wote wa Simba, ili jambo halifai, ili jambo la kukemewa.
Sasa Pacha, kwa kumalizia malizia sasa hivi kwa mwenendo huu unaoendelea unafikiri Yanga itakuwa ni rahisi kiasi gani kuchukua ubingwa? Maana ukiangalia ni kama vile ubingwa unakuwa mzito, hata wachambuzi wanakuambia Yanga msimu ana kazi ya kufanya.
Kwanza siku zote hebu ambie kwanza mashabiki wote wa Yanga Afrika wainuke wapambanie timu yao. Wana vita kubwa. Siku zote unaambiwa fitna haizidi kudra. Kwa ubora Yanga Afrika ana ubora mkubwa, ndio maana anafanyiwa fitna. Unaambiwa kwa nini fitna afanyiwi prison? Kwa nini fitna afanyiwi na Mungu? Ukiona unapigwa mawe, ujue una kitu.
Yanga wana kitu.
Mimi vile mashabiki wa Simba wanavyonipiga mawe, of course naweza kusema na kitu.